Sina hakika, lazima niseme sina hakika kama media imekomaa kiasi cha kutosha ya kutoa habari za kila aina kwa wananchi. Wakati tulipokuwa chini ya mfumo wa chama kimoja, media ilikuwa zaidi ya serikali, na wakati ule kulikuwa na malalamiko kwamba serikali inaminya habari zitoke kwa wingi, lakini zilikuwa zinatoka. Media ya serikali ya wakati ule ilikuwa inatoa nafasi ya kupata habari za watu wengi. Eda yuko pale, Eda ilikuwa Radio Tanzania ya wakati ule. Wakati mwingine najiuliza, Radio Tanzania ya wakati ule na Radio ya Tanzania ya wakati huu tukizipima inakuwa vipi? Radio ya Tanzania ya wakati ule ilikuwa inatoa habari hata za wananchi. Wananchi walikuwa na nafasi katika redio ile. Sikumbuki kulikuwa na kipindi kimoja ambacho wanakwenda kwenye vijiji huko, wanawasikiliza wananchi, wanakuja wanaitoa. Media sasa hivi haitupi habari za kutosha wananchi wanafanya nini. Zaidi tunapata habari za uongozi, na mara nyingi imekuwa ni kawaida kwamba wananchi wapewe elimu. Likija swala unasikia ni muhimu wananchi wapewe elimu. Hii tunaitumia sana, lakini tumesahau kwamba uongozi ni lazima upate elimu kutoka kwa wananchi, na kupata elimu kutoka kwa wananchi ni lazima maoni ya wananchi yaonekane kwenye media.